La Yesu. Asante kwa
Tunamshukuru Mungu kwa siku hii tena, naamini unabarikiwa kwa kuwa mtumishi wa Mungu amekwisha kuomba, tunaweza kuendelea. Unajua, naongea sasa na watumishi. Kuna yule mama amekaa kule nyuma, karibu huko, njoo tu moja kwa moja huku kabisa. Wote ni waimbaji, sawa sawa. Basi tutawachanganya kidogo, sababu pia kuna wachungaji pale. Sisi ni watumishi kwa level tofauti tofauti, lakini yako mambo ya msingi tu ya kuweka sawa. Amen, amen.
Amina. Amina.
Nitafundisha juu ya maadili ya watumishi wa Mungu. Sema maadili ya watumishi wa Mungu.
Maadili ya watumishi wa Mungu.
Hicho ndicho ambacho tutajifunza kwa haraka sana, maadili ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maadili, tunapozungumza juu ya maadili, unaelewa nini? Maadili, tunapoongea juu ya maadili ya hamna mwenye wangapi wanayafahamu maadili kwa kuyafahamu? Kusema huyu mtoto ana maadili, huyu mshirika ana maadili, huyu mtumishi ana maadili. Maadili yanasimama kwenye tabia njema. Maadili yanasimama kwenye sifa njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maadili yanasimama kwenye nidhamu pia. Lazima tuwe na nidhamu. Kwa hiyo tunapoongea maadili ya watumishi wa Mungu, nikiongea kwa ujumla wake, ninaongea mtumishi kama mwanakwaya, mtumishi kama mchungaji, mtumishi kama askofu. Nianze kwa kusema hatua ya kwanza ya kimaadili ambayo mpaswa uchukue ni kuwa mtakatifu kwenye utumishi wako. Kabla ya vitu vyote, kabla ya kutumika, lazima uwe mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu yule unayemtumikia ni mtakatifu. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Huwezi kusema namtumikia Mungu huku ukiwa mwenye dhambi, maana yake uko nje au umemomonyoka kimaadili. Leo tuna waimbaji, tuna watumishi mbalimbali, wengine ni mtumishi lakini ni mwasherati, ni mtumishi ni mshirikina, ni mtumishi ni mlevi. Huyu hana maadili. Nasema huyu ana mmomonyoko wa maadili ambao lazima asaidiwe. Haleluya, Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Mgeukie mwenzako mwambie tunahitaji kuwa na maadili mazuri. Anasemaje? Mwambie tunahitaji kuwa na maadili mazuri. Kitabu cha Mathayo 5:48 anasema kama yeye aliyewaita alivyo mkamilifu, inawapasa na ninyi kuwa wakamilifu katika mwenendo wenu wote. Lakini kwenye Petro wa kwanza 1:15 na 16 anasema kama aliyewaita alivyo mtakatifu, Na ninyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mwe watakatifu katika nini? Mwenendo wenu wote, kama aliyewaita alivyo mtakatifu, mwe watakatifu. Ni maandiko. Kwa hiyo lazima tutengeneze maadili ya kitakatifu. Na nataka kusema kwenda mbinguni hatuendi kwa sababu huwezi kwenda mbinguni ukasema mimi nilikuwa mwimbaji, mimi nilikuwa mchungaji, mimi nilikuwa askofu, mimi nilikuwa nabii. Watu wa namna hiyo mbinguni hawaendi, wanaenda watakatifu. Utumishi ni ziada tu, lakini mbinguni hatuendi kwa vyeo tulivyo navyo, tunaenda kama ulikuwa mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Na kama huyu aliyetuita ni mtakatifu, lazima na sisi tuwe watakatifu kwenye mwenendo wetu. Mtu aliyeitwa ni mtu mtakatifu ni mtu aliyetengwa. Kiyunani anaitwa Elexia, ni mtu aliyetengwa kwa kusudi maalum. Kwa kuwa wewe umejitoa kuwa mtumishi, basi simama katika utakatifu. Sema amina.
Amina.
Nimesema juu ya nini? Sema utakatifu. Namba mbili, mtumishi wa Kristo ni lazima awe muombaji, kwa sababu Yesu mwenyewe ni kielelezo kwenye utumishi wake. Alikuwa anaomba, ni muombaji kwa kazi yake yoyote, na amewafundisha wanafunzi wake kuomba. Kwa lazima uwe mtakatifu kwa sababu uwe muombaji, kwa sababu yule tunayemtumikia naye alitufundisha kuomba kabla ya kutumika. Tofauti iliyopo leo, watumishi wa leo, waimbaji wa leo na waliopita, tofauti iko hapa tu kwamba wengine wanatembelea, wanafanya kwa uzoefu na wengine wanafanya kwa kumtafuta Mungu kwa maombi. Ngoja nikuonyeshe kitabu kile cha Marko 3 mstari wa 13, maandiko yanasema, Marko 3:13, maneno ya Mungu yanasema, akapanda mlimani, akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akaweka wale tenashara, na Simeoni akampa jina lake Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohana nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerge, maana yake wana wa ngurumo, na Andrea, Filipo na Bartolomayo, na Mathayo na Tomaso, na Yakobo na Alfayo na Tadayo, na Simeoni Mkanayo, na Yuda Iskarioti ndiye aliyemsaliti. Kisha akaingia nyumbani. Kwa hiyo unaona hapa Biblia inasema akawaita mlimani. Mlimani ni mahali pa faragha. Mlimani ni mahali pa kujitenga na Mungu. Akawaita hapo, alafu akawatuma kutoka mlimani. Maanake kutoka kwenye maombi aliwatuma.